Tunaanzia jijini Dar es Salaam. HATIMAE Daktari SLAA amesema Chadema imekomaa sasa inaweza kushika nchi. Aliyewahi kuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na balozi wa Tanzania nchini Sweden, Daktari Wilbrod Slaa amesema ana imani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekomaa sasa na kinaweza kushika dola. Daktari Slaa ameahidi kushirikiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kudai katiba mpya, akieleza katiba ya sasa inachangia kero nyingi kwa wananchi. Akiongeza kusema kuwa Dr. Slaa, mimi sina chama, nawaambia Chama cha Mapinduzi CCM ili kuwasaidia katika uchaguzi unaokuja wa maandalizi yaanze ndani ya chama. Twende na chama ambacho angalau kinaonyesha kuwafikiria na kuwajali wa Tanzania. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Na hatimaye aliwahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na balozi wa Tanzania nchini Sweden, Daktari Wilbrod Slaa amesema ana imani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekomaa sasa na kinaweza kushika dola. Na hatimaye uhaba wa mvua utaongeza idadi ya wanaokabiliwa na njaa Afrika Mashariki. Mamlaka ya maendeleo baina ya serikali za Afrika Mashariki IGAD imesema eneo kubwa la pembe ya Afrika linatarajiwa kukumbwa na mzozo wa kiuchumi zaidi kutokana na ukame utakaoendelea kwa misimu 6 mfululizo. Nchi za Ethiopia, Kenya na Somalia zinatarajia kupata mvua ya chini ya kiwango cha kawaida, huku baadhi ya maeneo ya Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania na Sudani Kusini yakitajwa kukumbwa na tatizo hilo. Kwa mujibu wa makadirio, serikali za nchi zinazotajwa zinahitaji kutumia angalau 5% ya pato la taifa katika kuhakikisha usalama wa chakula na kusaidia wananchi watakaokabiliwa na joto litakalosababishwa na ukame. Ni taarifa kutoka Mamlaka ya Maendeleo Baina ya Serikali Afrika Mashariki IGAD imesema eneo kubwa la pembe ya Afrika linatarajiwa kukumbwa na mzozo wa kiuchumi zaidi kutokana na ukame unaoendelea kwa misimu 6 mfululizo. Na taarifa kutoka huko nchini Uingereza, serikali yapandisha umri wa kuoa na kuolewa hadi miaka 18. Kupitia sheria mpya iliyoanza kutumika nchini Uingereza na Wales, ambako awali watu walikuwa wakioana wakiwa na miaka 16 au 17 ikiwa watapata kibali cha wazazi, ndoa ilikuwa haramu ambapo mtoto analazimishwa au kupewa vitisho. Mabadiliko hayo yanatarajia kuwalinda watoto wanaoishi katika mazingira magumu dhidi ya ndoa za lazima, ambapo kuanzia sasa ni kinyume cha sheria kumuozesha au kumuoa mtoto kwa kumlazimisha au kwa ridhaa ya wazazi. Ni taarifa kutoka huko nchini Uingereza. Hatimaye kupitia sheria mpya iliyoanza kutumika nchini Uingereza na Wales, ambapo awali watu walikuwa wakiona wakiwa na miaka 16 au 17 ikiwa watapata kibali cha wazazi, ndoa ilikuwa haramu endapo mtoto atalazimishwa au kupewa vitisho. Na hapo chini ya simu yako kuna vitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.